Leo tulikuwa na ziara ya kutembelea maeneo yetu ya Msisiri A na Msisiri B katika na Kambangwa katika kata yetu ya Mwananyamala. Kwa kweli tumetembea, tumeona athari ni kubwa sana. Wananchi wengi majumba yao yameingiliwa na maji, na hivi sasa tunavyozungumza hawapati maisha kama ya kawaida, maana yake hawaishi kwenye nyumba zao. Lakini vile vile tunategemea tusipochukua hatua za tahadhari tunaweza tukapata magonjwa ya mlipuko, kwa sababu haya maji yameingia mpaka yamefurika mpaka kwenye vyoo, na maana yake ni uchafu vile vile umechanganyika na maji. Tunahitaji kufanya hatua za haraka, kwanza kupata dawa kwa ajili ya kuzuia magonjwa ya mlipuko, lakini pili kufikiria sasa namna gani tunaweza tukaokoa na wananchi wetu wakarudi katika maisha yao ya kawaida. Njia ya kawaida ambayo huwa tunafanya mara kwa mara ni inapotokea jambo kama hili, tunaleta pampu, mashine za kunyonya maji kwa ajili ya kunyonya maji kutoka kwenye mabwawa na kuyamwaga nje. Lakini hii ni njia ya dharura, temporary. Ila sasa tumekuja kutafuta suluhisho la kudumu. Ndio maana katika msafara wangu nimekuja pamoja na mainjinia kutoka manispaa yetu ya Kinondoni, lakini vile vile nimekuja na mainjinia kutoka Dawasco na Dawasa, ni Dawasa eh? Dawasco, mainjinia wa Dawasco nimekuja nao, lakini vile vile nimekuja na mratibu wa kanda wa NEMC. Wote kwa pamoja, hizi kwa ujumla wake ni zaidi ya wizara tatu, kwa maana ya watu wa Dawasco wanawakilisha wizara ya maji, kwa sababu haya mambo ni maji, wanaweza wakatupa utaalamu wa kutosha namna gani tunaweza tukapambana na maji. Lakini watu wa NEMC wanawakilisha wizara ya muungano na mazingira, tuone kwamba tunawezaje, serikali inaweza kutusaidia vipi kuhakikisha tunatunza mazingira na watu wetu wanabaki salama. Lakini vile vile manispaa wanawakilishwa na TAMISEMI. Tumeamua kuleta watu wote hawa ili tuchanganye utaalamu na tuone namna gani tunaweza kutatua tatizo letu hili la kudumu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.